Lakini kuna huyu Zakayo wa Kenya Kwanza, kichwa ngumu kabisa. Sisi tumeenda Bomas na Kalonzo na wenzangu tukamwambia, "Shuka, shukisha ushuru ama tukushukishe." Zakayo akakataa kushukisha ushuru Bomas. Na hiyo ndio ilifanya mkasikia kijana wenu alikataa kuweka sahihi ule mkataba wa Bomas ambao uliacha mambo yenu kina mama, wananchi mnaoumia, na ikaweka kipaumbele mambo ya wadosi. Ofisi ya Prime Cabinet Secretary, hiyo ndio walipitisha. Ofisi ya upinzani, iwe ya Wamalwa ama Kalonzo ama Raila, hiyo ni ofisi ya wadosi. Ofisi za kina mama wa bunge. Lakini mambo ya kina mama, bei ya mafuta, mafuta taa walipoingia wakadouble kutoka 8% VAT ikaenda 16%. Eno sabalio musitekhela kamafura keke tara. Mala kama wewe unapenda kina mama na hustlers, ukidouble bei ya mafuta taa, bei ya petroli ile wanabodaboda wanatumia, sababu ile mafuta unaweka kwa hiyo V8 ya Bwana Ruto na Bwana Wamalwa na Raila, ndio ile mafuta bodaboda wa Visima hapa anaweka kwa pikipiki yake. Hakuna pikipiki inatumia diesel ama gas ama nini. Pikipiki hizi zinatumia nini? Mafuta. So hiyo ndio sisi tulisema, sababu gharama ya maisha imeenda juu, lazima tutafute njia ya kuhakikisha tunasaidia Wakenya wenzetu. So hawa